Sasa naomba fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 19 mpaka wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 22. Mahali pale neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema hivi: basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Haleluya. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Huu ni waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Anaanza kwa kuwaeleza basi niseme nini? Anawaelezea juu ya sadaka inayotolewa kwa sanamu. Anasema, je, kile kitolewacho sadaka kwa sanamu ni kitu? Au ya kwamba sanamu ni kitu? Alafu anajibu, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Anazungumzia juu ya mtu anapotoa sadaka kwa sanamu. Anaenda kutoa sadaka kwa sanamu. Anaeleza, anasema, je, kile kinachotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu? Au sanamu ni kitu? Anaeleza, la sivyo, bali mnapofanya hivyo mjue mnatoa sadaka kwa mashetani. Kwamba anataka kutueleza hivi, wewe unapoitazama sanamu ukaenda kuisujudia sanamu na kuitolea sadaka sanamu, hautoi sadaka kwa sanamu, bali unatoa sadaka kwa mashetani. Haleluya. Unisikilize kwa makini. Anawaeleza hawa ndugu kwamba mnapotoa sadaka kwa sanamu, nyinyi mnaona ni sanamu, lakini hivyo mnavyovitoa, mwavitoa sadaka kwa mashetani, sio kwa sanamu. Mnavitoa kwa mashetani. Anasema wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani, kwa kuwa hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hawa naowaambia sio wapagani saa hiyo. Anaposema hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani, maana yake hawa ndugu walikuwa wamemwamini Kristo, lakini anapotazama maisha yao anaona wakienda kwa mashetani wakitoa sadaka, alafu saa hiyo hiyo wanarudi kwa Mungu wanatoa sadaka. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji ukampelekea kuku kwenye ile madhabahu, maana yake umeenda kujenga ushirika na mashetani yaliyomweka huyo mganga wa kienyeji. Narudia tena, unapoenda kuitolea sadaka sanamu yoyote yoyote yoyote, unapoitolea sadaka, maana yake unajenga ushirika na mashetani. Lile neno sanamu linasimama badala ya shetani. Sanamu linapochongwa kuna roho nyuma yake.
Ambayo hiyo sanamu imesimama kwa niaba. Poteza. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa mnisikilize. Katika maandiko tuliposoma hapa tunaona anasema hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani, wala hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Maana yake ujue kama kuna meza ya Bwana, kuna meza ya mashetani pia. Hamwezi kukinywea kikombe. Hicho kikombe kinamaanisha nini? Anaposema hamwezi kukinywea kikombe cha Mungu na wakati huo huo mkakinywea kikombe cha mashetani, hii kikombe kinamaanisha nini? Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Sura ya 11 kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 25. Sura ya 11 kuanzia mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Anasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Narudia huo mstari. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe. Unaona neno kikombe kwenye sura nyingine. Kule amezungumza kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Huku anarudia tena neno kikombe. Anasema akatoa kikombe. Alafu alipokitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Paulo anazungumza, na haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema. Kitu gani nataka ujifunze hapa? Pale anaposema hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana, anataka kusema hivi, hamwezi kuingia maagano na Bwana alafu saa hiyo hiyo mkaingia maagano na mashetani. Kwa nini neno kikombe kinasimama badala ya agano? Ndio maana kwenye sura ya 11 anasema kikombe hiki ni agano katika damu yangu. Kwa hiyo lile neno kikombe linasimama badala ya agano. Hapa anamaanisha hatuwezi kushirikiana na Mungu kiagano, alafu saa hiyo hiyo tukashirikiana na mashetani kiagano. Yaani ukawa na agano na Mungu alafu ukawa na agano na shetani. Ndicho anachomaanisha hapo. Kwa hiyo nitaka kukuonyesha nini? Nitaka kukuonyesha liko agano la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini shetani pia anafanya maagano na mwanadamu. Funguka, achia, ndiyo haya uzima ndani yako. Ninapasua hilo agano. Mapepo, mapepo, nguvu za giza, toka, toka, achia. Yes, toka. Haya, moto, moto ndani yako, moto wa Yesu, toka, achia mapepo, mapepo, maagano yoyote, toka, toka, achia maisha yako, toka, achia, toka, achia.